Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, hayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu, wa ba'du. Wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, kwamba leo hebu kwanza tuangalie dalili za mashetani, yani mtu ili ujijue kwamba wewe una mashetani. Maana watu wengi wananipigia simu, Maalim Shabani, mimi bana najikuta na hadi hii hivi, hichi ni kitu gani? Sasa sikiliza hizi dalili, zipo nyingi, tutazielezea kuanzia moja mpaka tutazimaliza zote. Sasa hebu wewe zisikilize vizuri, alafu jiangalie wewe, je, hizi dalili unazo? Leo hatukuja kufanya mauidha yoyote, bali tumekuja tu kuzieleza dalili za mashetani ili mtu ajijue, ndugu yangu mtazamaji, na vipi atajitibia hilo tatizo. Ndugu yangu mtazamaji, kwanza mtu mwanadamu asipokuwa sawa katika mwili wake, wallahi hawezi kufanya jambo lolote la kheri akiwa na hii midudu hii mishetani. Ndio maana mimi mara nyingi nasema Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mashetani, na Mungu awaangamize wanga na wachawi, Mwenyezi Mungu awaangamize washirikina, kwa sababu wao ndio wanashirikiana na mashetani wa kijini kumtesa huyu mwanadamu pasina sababu yoyote. Subhanallah, anamtesa yeye, anaumia, alafu amekaa pembeni anacheka. Muona alivyokuwa mafidhuli hawa viumbe hawa. Sasa ndugu yangu mtazamaji, zijue dalili za mashetani. Ukiziona una dalili hizi, ukijiona una dalili hizi, basi fahamu ya kuwa wewe una mashetani. Dalili ya kwanza ambayo mtu kuwa na mashetani, kwanza mtu kulia, kusema, kucheka, kupiga kelele, usingizi, umeshanifahamu vizuri eh? Mwingi wa kupitiliza, kulia pasina sababu, kucheka pasina sababu, umeshanifahamu, kupiga kelele pasina sababu, au kupiga kelele endapo akasikia maneno ya Qur'ani yanasomwa yeye akapiga kelele, au usingizi wenye jinamizi. Jinamizi yani unalala kuna dude linakuja linakuvunga, pup, linakuteza nguvu. Ufurukuti ufanyeje, huwezi kusema hata kunyanyua kidole chako unakuwa huwezi. Sasa hizi ni miongoni mwa dalili za mashetani. Kama unazo ndugu yangu, basi fanya harakati, mtafute shekhe akushughulikie hayo masala. Kwenye eneo lako la karibu, mtafute shekhe akusomee maneno ya Allah. Ila tahadhari, usiende kwa waganga kuku na wavunja nazi njia ya panda. Ndugu yangu mtazamaji, na wewe enda kuzunguka kwenye makaburi, tafuta shekhe akusomee maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona una dalili hizi, hii ni dalili ya kwanza, lakini imegawanyika na matawi mengi sana. Dalili ya pili, kuumwa na kichwa upande mmoja, yani yeye utakuta huu ubazi huu wa huku ndio unauma, ubazi wa huku unakuwa ni mzima. Basi ukijikuta hivyo hiyo ni miongoni mwa dalili za mashetani. Au kuumwa kichwa mbele tu huku nyuma akiumi, au kikauma nyuma mbele ya kiumi. Hii ni miongoni mwa dalili za mtu kuwa amesibiwa na mashetani. Mtu anaumwa maradhi ya masikio, yani maradhi yake ya masikio yanamuuma, lakini akienda hospitali akikaguliwa haonekani na maradhi yoyote. Yani wakimpima wanamwambia mbona masikio yako tunayaona mazima, hamna chochote. Au kuumwa na meno yote, yani meno yote yakawa yanauma. Kawaida maradhi ya jino huwa linauma moja, aidha limetobolewa na mdudu, aidha limebamanjuka. Umeshanifahamu vizuri eh? Itategemea whatever vile itakavyokuwa, lakini meno kuuma yote yakauma, hii ni miongoni mwa dalili za shetani. Mtu atakuwa amesibiwa na maradhi ya kishetani. Mtu kuumwa na mgongo ambao usiokubali dawa yoyote katika dawa za kawaida, yani yeye anameza kidonge anapata tu nafuu kidogo, kesho mgongo unauma tena. Anameza kidonge mgongo unapata nafuu, kesho mgongo unauma tena. Basi hii ujijue kwamba wewe una mashetani, isipokuwa huko unamaliza tu pesa, lengo lao wakumalizie pesa. Mwingine anaumwa na kiuno, kubanwa na kifua, yani kama vile kiuno kinamuuma Akikaa yamezidi labda imezidi sana, labda ni dakika 10, lazima atafute sehemu ajiegemeze. Ikizidi dakika 10 ajiegemeze. Sio mnene, hana mwili mkubwa, sio mtu mzima wa kusema labda mwili yani kwamba yeye amefikisha miaka 60 70, mwili wake ni wa kawaida, lakini kunyanyuka chini mpaka anafika hapa juu, basi kimbembe chake sio mchezo, atamaliza masaa hapo mpaka ananyanyuka. Basi hiyo ukijikuta una dalili hizo, wewe jifahamu umesibiwa na shetani, wala huna tatizo la kiuno. Pia katika dalili nyingine hiyo, tupo katika dalili ya pili tu hiyo, tunaichambua sehemu zake. Kuumwa na kifua, yani mtu anahisi kama amewekewa jiwe kwenye kifua chake zito, pumzi zinatoka kwa shida. Basi ukiona una dalili hizi, ndugu yangu mtazamaji, basi jijue wewe una mashetani amekusibu katika kiwiliwili chako. Kuumwa na tumbo chini ya kitovu kwa akina mama, yani akina mama wao wanaumwa na tumbo chini ya kitovu, au kuumwa na tumbo katika kibofu chao cha mkojo, sehemu zile za kibofu, yeye akawa anaumwa na tumbo hapo mara kwa mara. Basi jifahamu kama ni mwanamama una hali hiyo, basi fahamu ya kwamba wewe umesibiwa na mashetani. Tafuta wale mabingwa wa kusoma Qur'ani, usiende tena kwa waganga kuku kuongeza maradhi, kwa wavunja nazi njia ya panda kuongeza maradhi, ukasema tena mizimu hii ya babu imecharuka inataka tuifanyie kafara. Subhana al-Malik al-Qudusi, Allah ameshasema kwenye Qur'ani, kasema wazi kabisa, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika mashaitani hawa ni maadui zenu, basi nyinyi wafanyeni kuwa tu ni maadui. Sawa ndugu yangu mtazamaji, mashaitani ni maadui zetu, tuwafanye kuwa ni maadui. Usiende tena kutafuta tiba kwao, rudi kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na tiba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji, ukisibiwa na dalili hizo nilizozieleza, fanya hima uende ukasomee maneno ya Allah, tafuta wanaijua wakusomee. Mimi naelekeza hizi dalili ili mtafute watu wa kukusaidieni. Tunamalizia dalili ya nne, na hii itakuwa ni dalili ya mwisho kwa siku yetu ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, moyo kwenda mbio, yani kupita kiasi, yani moyo ukaenda mbio kupita kiasi, kushtuka bila sababu yoyote, yani moyo unaenda mbio alafu unakaa unashtuka bila sababu, hamna tukio lolote, hamna jambo lolote, yani wewe ukawa unashtuka moyo wako, basi fahamu ya kwamba tayari wewe umesibiwa na maradhi ya kishetani. Tafuta watu wa kukusaidia katika hali zako hizo, biidhnillahi alkarim. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye huo mtihani wa shetani. Ndugu yangu mtazamaji, ikiwa mimi kama Maalim Shabani, mwingine anaweza kusema Maalim bana, wewe umetuambia hizo dalili na unatuambia tusiende kwa washirikina, umeshanifahamu vizuri, huenda sisi tunataka tuje kwako wewe sasa, umeshanifahamu? Maana mtu unaweza kumueleza pia akatafuta kila anayemwangalia anaona ni wale wale tu shekhe. Hasa mara nyingine mtu, mimi nimesema hivyo ili watu wasione yule amezungumza, lengo anataka tu avutie kwake afanye biashara au afanye vilahasha. Mimi natoa hizi elimu ni bure, na kuna visomo vingi ninavifanya huko nyuma, visomo vikubwa vikubwa pia nikawa navisoma bure ili mvisikilize mpate kufanikiwa, waje wa Mwenyezi Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo, ukisikiliza hivi visomo vitakupa natija. Mimi kama Maalim Shabani nimeandaa dawa special kwa ajili ya kujidhibiti na hii hali. Yaani ukijiona na hii hali ujue una mashetani. Tuna utaratibu wetu sisi kama Ummu Shifa tumeweka wa kisomo, mtu atafanyiwa siku 3 mfululizo, siku ya 4 kwa ajili tu ya kumkagua mwili wake. Je, shetani atakuwa ameondoka kweli moja kwa moja au amebaki? Lakini kisomo tunakifanya muda wa siku 3. Na pia tukaandaa dawa special, dawa ambazo mtu akizitumia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hatobaki jini yoyote mkorofi katika mwili wako, na ikiwezekana watakufa kabisa hawa mashetani wa kijini. Ndio tukaandaa yale mafuta ya Hizbul Bahr. Tukaandaa mafuta ya Hizbul Bahr. Mnayajua wengine haya mafuta ni mujarabu kweli kweli, na tushayazungumzia sana. Mafuta haya akipaka mtu mwili mzima, hata kama ana jini amejificha kokote, biidhnillahi alkarim atatoka na atakimbia. Pia tukaandaa hii bukhuri alwiqaya. Bukhuri alwiqaya kama mnavyoiona, hii kwa ajili ya kuwafukuza mashetani wa kijini. Si kuwafukuza tu mashetani wa kijini, bukhuri alwiqaya inasaidia hata kama biashara haiendi, kuleta ile hali ya mvuto katika biashara.
Kama pamesibiwa kichawi au kishetani au pamesibiwa mazingira yoyote, basi tumia hii bukhuri alwiqaya. Na kama mtu ana nuksi atatumia bukhuri alwiqaya. Nyumbani ndani kuna majini mashetani wabaya, tumia bukhuri alwiqaya kwa idhini ya Allah. Au mwili wako mchafu ndio umesibiwa na hizi dalili unazo na unaziona zinakutokea, tumia bukhuri alwiqaya. Tutakuelekeza matumizi yake. Unatumia mvuke wa bukhuri alwiqaya, zinachemshwa au unaweza kutumia kwa njia ya kufusha na kuchemsha, zote mbili zinatumika. Naam, pia tukaandaa ibtalu sihri. Hii ni kwa ajili ya kuwashughulikia hawa mashetani waliokuwa ndani ya mwili. Ina maana kinachofanyika hapa, utachukua hii inakuwa ni dozi iliyokamilika. Unapata bukhuri alwiqaya, unapata hii ibtalu sihir, unapata na haya mafuta ya Hizbul Bahari. Itakuwa jambo lako limekamilika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Tunaeleza majambo kwa faida na kuwasaidia waja wa Allah. Tusiende kwenye ushirikina. Ikibidi bora ufe na maradhi yako uende mbele ya Allah hukumshirikisha Allah. Lakini kama itabidi kujitibia, basi bora utafute tiba ya kisheria ambayo haimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tunawakaribisha tena na tena, karibuni sana Ummu Shifa, tuje tuwafanyie dua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mtapoa maradhi yenu. Na kama kuna sehemu karibu, una hakika sehemu mtu huyo si mshirikina, amesimama vizuri, si mambo ya kuchanganya changanya, mara lete manii yako, mara lete nywele yako, mara lete kucha yako, mara lete kuku mweusi, mara lete kuku mwekundu, mara lete kitambaa cheupe. Habari hizo shekhe, kiutaratibu wa kitiba hazipo. Utaufungua mlango sasa wa ushirikina na utatafuta majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo tutafute sehemu za kisheria, ndugu zangu wapenzi watukufu. Tutafute tiba za kisheria ambazo hazimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, usiende kwa wale waganga kuku, ndugu yangu. Usiende kwa watu ambao wanavichinja viumbe vya Allah eti wewe ndio upate kutibiwa kwa amri ya shetani. Ameamrisha kwamba hapa achinjwe kuku, hapa mimi sikubali, naondoka na roho ya mtu mpaka nichinjiwe ng'ombe. Kuchinja, Allah shasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, chinja kwa ajili ya Mola wako na swali kwa ajili ya Mola wako, sio kuswali kwa ajili ya Ibilisi na kuchinja kwa ajili ya Ibilisi. Wengine kuna maruhani wanaoamrisha wasali, swali kwa ajili ya Mola wako, usiswali kwa ajili ya Ibilisi, kwani Ibilisi siku ya Kiyama atakuja kukutana atakwambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu, mimi sijawa huko. Kwa ajili hiyo tutafute sehemu za kisheria insha Allahu taala. Ndio sisi tumeandaa utaratibu hapa Ummu Shifa, tupate hizi dawa ambazo nilizozielekeza, na tunawakaribisha pia. Mtu anaweza kutaka kupiga namba za simu ni hizo tunazozitaja 0717 0755 78 78 24 78, 0625 57 52 72. Hizo namba zote zinapatikana kwenye WhatsApp. Unaweza ukatupigia inshallah taala, tutashauriana, tutapeana fikra, tutapeana mawazo. Tunapatikana Chamanzi kwa Magimba. Karibuni sana, karibuni sana, na tunawapendeni sana kwa ajili ya Allah. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.